Ikiwa ulitongozwa na mwanaume kwa mbinu hizi tano na upo katika ndoa na huyo mwanaume, fahamu upo katika ndoa na mwanaume ambaye ni malaya. Ni muhimu sana kutambua kwamba kama upo katika hiyo ndoa, jiandae kwamba ni rahisi kuweza kumfumania huyo mwanaume, na pia ni rahisi sana kwa 100% huyo mwanaume kuleta watoto zaidi ya 10 wa nje ya ndoa, kwa maana ni mwanaume ambaye anapenda uchi wa mwanamke. Na pia asilimia kubwa ya hawa wanaume huwa hawajali. Kama utakuwa na mdogo wako wa kike au dada yako wa kike, ni rahisi kupita naye. Na pia mama akijichanganya ni rahisi kupita naye, kwa sababu ni wanaume ambao wanajali chupi za wanawake. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba ikiwa ulitongozwa kwa mbinu hizi tano na mwanaume na upo naye katika ndoa, jiandae na mambo mbalimbali. Wewe kikubwa jitahidi na au najikinga kuweza kupata maradhi, kwa maana wanaume wa aina hii ni rahisi kupata maradhi kutokana na jinsi ambavyo wanapenda uchi wa wanawake. Mbinu ya kwanza ni kwamba mbinu ya kutongozwa akiwa anajimwambafai kwamba ana hela nyingi kuliko Pablo Escobar. Ikiwa ushawahi kutongozwa na mwanaume akijimwambafai kwamba ana hela nyingi kuliko hata Pablo Escobar, fahamu kabisa kwamba upo katika kundi au upo katika ndoa na mwanaume ambaye ni malaya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kutambua hilo. Kama ulitongozwa na hii mbinu na ukaingia katika ndoa na huyo mwanaume, fahamu kwamba huyo mwanaume ana tabia ya kutongoza wanawake wengine kwa kutumia hii mbinu. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya mbinu ambayo inadhihirisha kwamba upo na mwanaume malaya katika ndoa. Na pia mbinu nyingine ni mbinu ya mwanaume kutongoza akiahidi kukupa kilevi, hususan hawa wanawake wapo katika mabaa, wapo katika kumbi za starehe. Wanawake aina hii mwanaume akimwonga hata bia yupo tayari kumvulia chupi. Kwa hiyo ikiwa ulishakutongozwa na mwanaume kwa mbinu hii na upo naye katika ndoa, fahamu kabisa upo na mwanaume malaya. Na pia we sio peke yako, hata kama upo naye katika ndoa, unatakiwa kufahamu kwamba ni rahisi huyo mwanaume kukuletea watoto nje ya ndoa zaidi ya 20, kwa sababu ni mwanaume ambaye anapenda uchi wa mwanamke kuliko kitu kingine. Kwa hiyo ikiwa ulishakutongozwa na mwanaume kwa mbinu hii ya kukutongoza kwa kutumia mbinu ya kukupa kilevi, unatakiwa kufahamu kwamba upo na mwanaume malaya. Na pia mbinu nyingine ni mbinu ya kukutongoza akiwa anataka kukupa kazi. Ni muhimu sana kujua kwamba kama upo katika ndoa na mwanaume ambaye alitumia mbinu ya kukutongoza akiwa anataka kukupa kazi, unatakiwa kufahamu kwamba huyo mwanaume ni malaya. Na asilimia kubwa ya wanaume wengi wanaotumia hii mbinu ni kwamba huwa wanatembea na wanawake wengi sana, kwa sababu wanawake wengi wanapenda kazi. Kwa hiyo kutokana na hii mbinu mwanaume kama aliitumia kwako, fahamu kwamba anawavua wanawake wengi chupi. Na pia mbinu nyingine ni mbinu ya mwanaume kutongoza akiwa anatumia mamlaka yake. Kama ni mtu yupo serikalini, kwa sababu tunafahamu kwamba watu wengi tunaogopa matatizo. Mwanaume kama alikutongoza kwa kutumia mamlaka fulani, kama alikuwa ni lecturer akakutongoza, akikutisha kwamba ukikataa atakufelisha, na ukakubali kuingia naye katika mahusiano na mwisho upo katika ndoa na huyo mwanaume, unatakiwa kufahamu kwamba upo na mwanaume malaya ambaye huwa haachi chupi ya wanawake ya mwanamke wa aina yoyote. Kwa hiyo unatakiwa kufahamu kwamba kama ulisha kutongozwa na mwanaume kwa kutumia mbinu hii na upo naye katika ndoa, unatakiwa kufahamu kwamba upo na mwanaume malaya. Na pia kama ulisha kutongozwa na mwanaume kwa kudanganywa na mali ambazo sio za kwake, mfano gari, nyumba, mavazi, ofisi, unatakiwa kufahamu kwamba huyo mwanaume ulionaye katika ndoa ni malaya aliyeshindikana huyo, kwa maana asilimia kubwa wanaume wengi ambao wanaishi kwa kudanganya wanawake hususan uruka yao huwa ni malaya. Kama upo katika ndoa unatakiwa ufahamu hilo, na usije ukapata ukimwi ukaweza kusema oh, Mungu ndiye ameniletea. Hapana, ni upumbavu wako, kwa sababu umeingia katika ndoa na mwanaume ambaye ni malaya. Kwa hiyo kama ulishawahi kutongozwa au ulitongozwa na mwanaume kwa mbinu hizi tano na upo naye katika ndoa, usije ukapata matatizo ukaanza kusingizia Mungu ili hali wewe ni upumbavu wako, kwa maana mwanaume ambaye anatumia hizi mbinu zote kwa kawaida huwa ni malaya. Yaani ni kitu ambacho hakifichiki, ni malaya. Kwa hiyo kama utajidanganya au utaenda kuomba Mungu ambadilishe tabia, ni akili yako ya kipumbavu.
Kwa hiyo hakikisha unafahamu kwamba ikiwa ushakutongozwa na mwanaume au ulitongozwa na mumeo kwa mbinu hizi tano na upo naye katika ndoa, unatakiwa kufahamu kwamba lazima atakuletea watoto wa nje ya ndoa, lazima utamfumania iwe live au kwa message, lazima wanawake anaochepuka naye lazima siku moja wanawake wanaochepuka lazima siku moja atakupigia simu na kutukana, kwa maana hao wanaume huwa hawajali wanawake wa aina yoyote. Na pia ni rahisi pia mwanaume wa aina hii kutembea na mdogo wako au na dada yako, ikiwezekana hata mama yako, kwa maana ni wanaume ambao hawajiheshimu. Kwa hiyo unatakiwa kufahamu hilo. Kama unahitaji.